Mama Samia Mungu amemkataa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yu hali gani ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa. Leo nina jambo ambalo linataka uchanganuzi kidogo na ufafanuzi ili jamii ipate kubaini kinachoendelea hasa katika nyakati hizi za kuelekea katika uchaguzi. Kiukweli mambo yamekuwa ni mengi, hekaheka ni nyingi, lakini kuna nafasi moja ambayo inakupasa wewe hapo unafuatilia kipindi chetu hichi uweze kubaini na ubawabu kwa kina, tutabaini kwa kitu ambacho kiko ndani kilichojificha. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwani الغزالي, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bila shaka na wasiwasi, naona una hali na afya bora kabisa.
Alhamdulillah, kwa kweli niko imara kabisa.
Basi na kuona uko imara na ngangari kabisa, nami pia nisiwe na mengi ya kupoteza, isipokuwa kuna ndugu yetu huyu hapa, huyu mchungaji yeye anaonesha na akisema kwa jazba kabisa kwamba Dr.
Ya salam. Tayib. Sah.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu huyu, kwamba Mwenyezi Mungu amemkataa.
Hasan.
Mama Samia Mungu amemkataa.
Sasa mimi kauli hii kiukweli nipa ukakasi sana na nikawa sijaelewa, na ndio maana nataka hapa pia tupate ufafanuzi hili neno kwamba yeye kwa mujibu wake kapewa ufunuo na Mungu kwamba Mungu amemkataa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Amemkataa.
Hili sala limeweka katika hali ya namna gani kwanza hapa?
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Ya Allah.
Huyu mchungaji kwanza anaonekana ni mtu mwenye chuki sana na Mama Samia Suluhu Hassan. Manake ana chuki binafsi.
Binafsi
Sasa katika zile chuki binafsi anaongopa mchana kweupe kabisa kuwaambia watu ya kwamba Mungu amemkataa Mama Samia.
kweupe.
Subhanallah. Yani hawa ndio watu ambao wanatakiwa kuaminiwa katika dini zao. Si matatizo haya?
Tatizo makubwa sana.
Haya ni matatizo makubwa kabisa. Anadhihirisha wazi kabisa kwamba ana chuki binafsi na udini ndio uliomtawala huyu mtu. Hivi leo kama sisi hapa Tanzania tukisema tutazame masala ya udini, ni kina nani ambao wana kiwango cha udini wa hali ya juu katika serikali zote hizi? Tazama katika utawala huu wa Mama Samia Suluhu Hassan, ni wakina nani baina ya Waislamu na Wakristo ambao wapo katika nafasi za juu kabisa za kiuongozi?
Ya Kristo.
Sasa kwa nini huyu anakuwa na chuki kwa kiwango hiki?
Ni hatari sana.
Alafu anataka kuwaaminisha watu ya kwamba yeye hayo anayasema ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Haya ni maneno ya kishetani. Haya sio maneno ya Mwenyezi Mungu, haya ni maneno ya kishetani. Na huyu jamaa inaonekana ana udini umemkaa, yani unamkereketa katika nafsi yake. Sisi tumwambie tu haya maneno ya kusema sijui Mama Samia Suluhu Hassan Mungu amemkataa ni maneno ya uongo na ni maneno ya kipumbavu na ni maneno ya hovyo hovyo. Lakini kadhalika sisi tunamwambia kwa Mama Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu ampe afya njema, lakini kadhalika ampe busara, ampe hikma, ampe uono wa hali ya juu insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na tuende katika suala la uchaguzi kwa amani, kwa salama, lakini kadhalika kwa utaratibu uliokuwa bora, na tukachague yule ambaye tunayemtaka atuongoze katika nchi yetu, ikiwa ni yeye Mama Samia Suluhu Hassan, e wallah, ikiwa ni mwingine, e wallah. Kwa tunachohitaji sisi ni jambo liende katika utaratibu uliokuwa bora kabisa. Na nitoe wito tu, watu wachukue tahadhari sana na watu hawa. Watu hawa mara nyingi sana huwa wanatumiwa na mabebero, vibaraka.
Vibaraka.
Yani hawa mara nyingi sana wanatumiwa, maana kuna hawa na kuna mwingine kazuka siku hizi anaendesha chuo cha uongozi na yeye kazuka, yani kakurupuka yani.
Naye kazuka kuru maana
Kisa ni nini? Kwa sababu tu kuna mama pale, Mama Samia Suluhu Hassan.
na kutazama zaidi shekhe, Mama Samia ni Muislamu, kwa kuwa ana vazi la Uislamu kwao limekuwa ni tatizo.
Sahihi. Sahihi. Tatizo ndio shida ya hawa watu hawa, huyu na hawa wengine waliozuka ambao wamekuja kuanzisha kwamba wanataka uadilifu, wakati walikuwepo katika serikali iliyopita na uadilifu hawakufanya, eti uadilifu wanataka kuona leo. Watu ni hatari sana. Kwa lazima ndugu zangu tuwe makini sana. Kuna watu wanalitakia taifa letu mabaya. Hawa ni katika watu wanalitakia taifa letu mambo mabaya.
Mabaya.
Kwa sisi inshallah tusimame imara, na sisi tunaandaa vipindi maalum kwa ajili ya dua ya Ahli al-Badri.
Kwa yoyote yule ambaye atakayekuwa yeye ndiyo chokochoko ya kutaka kuharibu amani, tutamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kabla hajafikia huyu mtu katika malengo yake ya kuharibu amani ya nchi yetu, Mwenyezi Mungu, wewe unajua namna gani ya kumuhifadhi mahala panapohitajika. Inshallah tutakuwa na vipindi maalum kwa ajili ya dua ya masiku 21 ambayo yatakuwa yanafuatana kabla ya kufikia katika uchaguzi mkuu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya mambo ni mambo mujarrab sana. Ukiipata klipu hii mfuadie na mwingine ili aweze kuipata, tufahamu tuna masiku 21 ya Ahli al-Badri insha Allah biidhnillahi al-karim.
Naam, bila shaka nadhani sasa umesikia Said Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali namna ambavyo alivyohitimisha kwamba watu hawa wa staili hizi ni watu hatari wa kuweza kuepukana nao, kuachana nao, kwa sababu wanachokifanya ni kulaghai umma na jamii kwamba wanachokisema wao ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Mungu hana sifa ya kuleta maneno yanaonyesha chuki baina ya watu fulani kwenda kwa watu fulani, hicho kitu hakipo. Kuna ndio maana unaona kwamba ni maneno yake tukaamua tu leo kwa kurupuka na chuki zake alizokuwa nazo kaja kusema kuaminisha watu ambao yuko nao.
Tena cha ajabu anasemea kanisani, anaaminisha waumini.
Nisha waumini. Kwa hivyo ni watu ambao ni hatari sana, hasa katika mazingira haya ya kidini.
Hatari sana
Dini tunaamini kwamba tupate viongozi ambao kwanza ni wakweli, waaminifu na ni waadilifu na wanahamasisha amani, utulivu, lakini pia kuhamasisha umoja. Lakini mtazamo bwana ni kama anataka kugawanya watu, kwamba watu fulani wasimuelewe fulani na watu fulani katika hali fulani, kitu ambacho si sawa, si kizuri.
watu.
Mimi nikwambie tu kwamba tunao masiku 21, siku 21 maana kabla kuelekea uchaguzi mkuu itafanyika dua Ahlul Badri, dua ambayo yoyote ambaye atakayeonesha nia mbaya na nia ovu kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya viongozi wetu ambao wao ni mtarajio kwamba kwenda kuwafanyia uchaguzi kwao, ili miongoni mwao wapatikane viongozi wetu, hatutakubaliana nao. Hii dua ni dua maalumu kabisa na itagusa kila engo ambayo bila shaka itapatikana na tija kabisa.
Hili ni fagio la chuma mzee.
Manake hii dua ya Ahlul Badri ni fagio la chuma. Kuna watu wanasema Ahlul Badri mbona soma tu. Hiyo ukiona mtu anakuambia soma tu ujue ana vitu haijui namna gani inapigwa.
Haijui, haijui.
Kuna njia zikipigwa dakika 10 dakika 10 mambo yanaharibika.
Fagio la chuma hili.
Kwa hivyo hapo ulipo mimi nikwambie tu zipo namna ambayo zinaweza kufanyika dua hii kwa ufasaha wake, kwa njia zake, kwa khushui wake.
Sah. Sahih.
Ya mambo ni makubwa na yanawezekana. Hatutavumilia mtu yote ambaye anaviashiria vibaya katika nchi yetu kwa viongozi wetu, hasa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, mama wetu ambaye ni pendwa kabisa, imara na shujaa, ambaye amelikamata vyema taifa letu. Nasi tunasema tunampa big up na nguvu kubwa. Mwenyezi Mungu azidi kuimarisha afya, lakini pia ampe yale yote ambayo ni mazuri kwake na amnusuru dhidi ya shari za usiku na mchana ambazo zinaweza kumpelekea akashindwa kuliongoza taifa letu.
Amin.
Hivyo Mwenyezi Mungu ampe afya, power, lakini pia aweze akisema watu wanakubali majambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kumtafuta kwa WhatsApp number.
0712316222 au 0756634277.